Wafugaji katika kaunti ya Turkana sasa wameazimia uchomaji wa makaa kwa kutumia miti wa Mathenge ama mti wa Mathenge ambao ulikuwa unajulikana zaidi kama Etirae katika eneo lao. Umekuwa kero kwao na mifugo wao kwa miaka mingi sasa, na kama anavyotuarifu mwanahabari wetu Cheboit Emmanuel, wakazi sasa wanatumia ardhi kwa ambapo wa Mathenge ilikuwa imemea kwa kilimo.
Hapa ni katika eneo la Kakuma, Turkana ya Magharibi. Miti hii maarufu kama Mathenge kwa jina la Kiturkana Etirae unaonekana kumea kote hapa na kuharibu zaidi ya ekari 1,100 ya mashamba ambayo hutumika kwa kilimo. Mti huu wa Etirae uliopandwa Turkana miaka ya 80 kama njia mojawapo ya kuzuia mmonyoko wa udongo katika ardhi iliyo tambarare umebadilika na kuwa kero kwa wakazi.
Hii mambo ya Prosopis ilikuwa mbaya zamani kwa sababu ilikuwa inaua mbuzi kwa sababu inatoa meno, kwa sababu ya utamu yake unatoa meno na hiyo mbuzi hawezi kuwa life, inaenda.
Hata hivyo, wakazi sasa wameanza kuona faida ya mti huu baada ya kufunzwa jinsi ya kuutumia kwa uchomaji makaa kutumia tanuri ya kisasa ambayo inazalisha makaa mengi kwa muda mfupi.
Tumefundishwa inzi ya hizi makaa kwa kutumia Prosopis. Tunafurahi sana. Tena makaa kenye tulitoa, tulifanyia makazi nyingi sana, tulisaidika.
Miti hukatwakatwa vipande kama kuni na kuingizwa hapa baada ya kupangwa polepole hadi juu na kisha tanuri kufungwa, moto huwashiwa juu. Kama njia ya kuzuia mvuke kutoka, udongo hukandikwa polepole hadi juu. Kulingana na wenyeji, kuchoma makaa kutumia teknolojia hii kumewaletea mapato, huku wakiuza zaidi ya magunia 1,000 ya makaa katika kambi ya wakimbizi, mashamba yaliyopatikana yakitumika kwa kilimo.
Mara kwanza tulipuna magunia 200 na kitu, na sisi tulipata pesa karibu 200 na kitu. Hizo pesa alisaidia sisi.
Wenyeji wanaoishi katika sehemu zilizoathirika na Etirae wanaendelea kukumbatia teknolojia hii, huku mti uliokuwa kero kwao ukigeuka kuwa na manufaa.
This has translated into better livelihood of the people because along the Tarash River we have heavy biomass of Prosopis juliflora. People are harvesting. We have trained them on how to harvest, how to manage the Prosopis, and using the modern method, people are able to make money using the modern kiln.
Kama njia mojawapo ya kukabiliana na changamoto ya tabia nchi katika kaunti ya Turkana, wenyeji hapa wamefunzwa namna ya kuweza kutumia mti wa Prosopis juliflora maarufu Mathenge kuchoma makaa, mti ambao umekuwa kero kwa wenyeji kwa muda mrefu. Cheboit Emmanuel, runinga ya Citizen kutoka eneo la Turkana ya Magharibi.